Sayari mpaka sasa hivi ambazo wanasayansi wamezifahamu zipo 9. Ya kwanza ni Mercury, Venus, Dunia, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune na Pluto. Sayari hizi zote zinakuwa katika mzunguko wa kwenda kulizunguka jua, na kila sayari moja inakuwa katika njia yake, zinakwenda kulizunguka jua. Watukufu wa Islam, ule mzunguko ule ukiuangalia hauna tofauti yoyote ile na mahujaji jinsi wanavyoizunguka Al-Kaaba. Sayari zote zinazunguka kwenda kulizunguka jua, zinaanzia kulia katika ule mzunguko na kwenda kushoto, kama vile mahujaji wanavyokwenda kuizunguka Al-Kaaba. Kwa hiyo jua ndiyo linakuwa ni mfano wa Al-Kaaba, na zile sayari zote ikiwemo na sayari yetu hii inayoitwa dunia, ndiyo tunakuwa ni mahujaji, tunakwenda kuhiji, kwenda kulizunguka jua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha ukweli wa dini hii, utukufu wa dini hii, kwamba ni dini ambayo inayokwenda sambamba na sheria ya mazingira aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia yake mwanadamu na katika ulimwengu wake, na katika sheria ya maumbile ya ndani katika miili ya viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, wanasayansi wanatueleza pia ya kwamba huko angani huko kuna maumbile ambayo wao wanasayansi wanayaita galaxy, mikusanyiko ya manyota. Wanasayansi wanatueleza ya kwamba maumbile hayo huko angani yapo mengi wala hayana hesabu. Watukufu wa Islamu, wanatueleza wanasayansi ya kwamba mkusanyiko uliokuwa mdogo kabisa wa nyota katika zile galaxy utakuta zinaanzia nyota bilioni 100 mpaka bilioni 200. Huo ndio mkusanyiko uliokuwa mdogo. Na mkusanyiko wa wastani, wanasayansi wanatuambia ya kwamba ndani yake kuna mkusanyiko wa nyota zipatazo bilioni 200 mpaka bilioni 300. Na mkusanyiko uliokuwa mkubwa, wanatueleza wanasayansi ya kwamba una nyota zisizopungua trilioni 3. Watukufu wa Islam, katikati ya ile galaxy, katikati yake pale kuna kitu wanasayansi wanakiita galactic center. Ile galactic center inakuwa imetengenezwa, imejengwa kwa mawingu ya vumbi na gesi pamoja na mikusanyiko ya nyota. Zile nyota zote zile katika idadi hiyo na katika wingi huo zinakwenda kuizunguka ile galactic center, na ile galactic center yenyewe nayo inazunguka, na ule mzunguko huwa unaanzia kulia kwenda kushoto, kama vile mahujaji wanavyoizunguka Al-Kaaba kulia kwenda kushoto. Watukufu wa Islamu, wanasayansi walikuja pia wakagundua kitu kinachoitwa atom. Kitu hicho Qur'ani imekitaja kwa jina la dharra.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Atom ambayo ndiyo dharra ni kitu kilichokuwa kidogo sana. Watukufu wa Islamu, wao walikuja baadaye wakagundua ya kwamba ndani ya ile atom ambayo ndiyo Qur'ani imeitaja kwa jina la dharra, kitu kilichokuwa kidogo sana, kwamba ndani yake pia katika ile atom kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo. Wanasayansi kile kitu kingine kilichokuwa kidogo wakakiita electronics, na ndani ya ile electronics wanasayansi wakagundua ya kwamba kuna kitu kingine tena kilichokuwa kidogo sana, wakakiita proton. Wakaja wakagundua pia ya kwamba ndani ya kile kitu kingine kilichokuwa kidogo sana, kilichomo ndani ya kitu kilichokuwa kidogo sana, ndani yake kuna kitu kingine pia kilichokuwa kidogo sana, wakakiita nucleus. Wanasayansi walipokuja kulijua hilo, kwanza walikuja wakasema ya kwamba Mungu wa Qur'ani hakujua Ya kwamba kuna kitu kilichokuwa kidogo sana kuliko kitu kilichokuwa kidogo sana? Na kama alikuwa yeye anajua ya kwamba kuna kitu kilichokuwa kidogo sana kuliko kitu kilichokuwa kidogo sana, mbona hakukitaja ndani ya kitabu chake? Wanawazuoni wa Kiislamu wakawajibu wanawasayansi, wakawaambia ya kwamba ulimwengu huu na vyote vilivyomo ndani ya ulimwengu huu vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyekiumba hicho kitu kilichokuwa kidogo sana, hiyo atom hiyo ambayo Qur'ani imeitaja kwa jina la dharra. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ni muumbaji, alijua ya kwamba ndani yake kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelieleza hilo ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 10, surati Yunus aya ya 61. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama ya'zubu an rabbika min mithqali min dharratin fil ardi wala fis samaa illa fi kitabin mubin. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hakuna kitu chochote kile kinachofichikana kwa Mola wako, hata kama kitu hicho kiwe ni kidogo sana kuliko kitu kilichokuwa kidogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua kitu hicho.